Yesu asifiwe sana na mnyenyekevu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mwingine tena. Tupo sehemu yetu ya pili kwenye fundisho lile linalohusiana na hisia za mwanadamu. Lakini kwa utangulizi kidogo tutaanza kwa pale tulipoishia jana, kwamba kwa nini tuliongelea habari ya matendo ya hiari ama matendo yasiyokuwa ya hiari, kwamba wakati mwingine tunapaswa tutambue kwamba Mungu aliweka vitu ndani yetu na anatamani vitumike. Kwa maana hiyo visipotumika hapendi, kwa sababu hatukuzwi. Na ndio maana kuna wakati anataka kutuonyesha kwamba vinapaswa kutumika kwa nguvu sana, na anapoamua kutuacha tukaingia kwenye jaribu kidogo, tunatumia ile nguvu ndani yetu, kwa hiyo tunajiona tumevuka sasa. Kwa maana hiyo ni eneo la kutambua kwamba wakati mwingine Mungu anamwacha mtu apite kwenye jaribu analopitia ili ya kwamba atambue nguvu iliyomo ndani yake. Kwa hiyo hapo sasa anaachiliwa adui kidogo amsumbue. Anapokuja kukujaribu adui, unaamua kuumia, kukasirika, hasira ya kiroho ndani, ile nguvu ya kimungu ikiamka ndani, unahisi sasa kutumia nguvu yako zaidi. Ile nguvu ya imani ikigonga tu hisia zako, unaamua kuamka sasa na kuidhihirisha nguvu yako mpaka nje. Imani inafanya kazi. Lakini pia ukitaka kuona hapa matendo ya hiari ama matendo yasiyokuwa na hiari, mfano mzuri uchukulie tu mtumwa. Mtumwa ana uwezo wa kufanya kazi kubwa na nzuri kwa imani kabisa, kwa sababu ameshajua sina pa kwenda na hapa ndipo ninapotegemea kula, hapa ndipo nilipo kifungoni na ninategemea kula, hakuna namna nyingine. Kwa anatumia zile nguvu zake kisawasawa. Lakini pia unaona mtu anayefanya kazi kwa hiari yake hana ulazima, kwa anajizoea. Kwa hiyo unafika mahali spidi ya kwake inakuwa ndogo, ila mtumwa hufanya kazi kubwa, na kwa sababu huwa tumekuwa wakati mwingine ni wazito kufuata ratiba, inatupa tabu kidogo kutumia ile nguvu ndani yetu, kwa sababu tunajizoelea, kwa sababu ni hiari yetu. Hata ukiweka ratiba ni hiari yako. Kwa hiyo unaona kama haina ulazima, lakini siku inatokea unalazimishwa kufanya lile jambo, unajikuta umefanya. Lakini pia kwa nini tukaongelea habari ya Mithali 12:4? Tuliongelea Mithali 12:4, anasema kwamba mwanamke mwema anapotenda wema wake kwa mume wake huwa taji ya uzima kwa mume wake, taji ya utukufu kwa mume wake na uzima mifupani mwake. Lakini anapokuwa mwovu, anapokuwa mwanamke mbaya, analeta ubaridi mifupani, analeta uozo mifupani mwa yule mwanaume. Tusome ile andiko. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Kwamba kuoza maana yake ni nini? Kuoza maana yake ni kupooza, kwamba mwanamke anayeaibisha ni kama kupooza kwa mume wake. Anasababisha kupooza, anasababisha ule ujasiri kuondoka, anasababisha ile nguvu kutokutumika ndani ya mume wake, anasababisha ule uwezo kutokujifunua, anasababisha uoga na kuaibisha. Unajifunza kitu kimoja, akiwa mwema anakuwa taji, anakuwa taji ya mumewe. Maana yake anabeba, analeta utukufu, analeta sifa njema, analeta ujasiri, analeta mwamko mpya kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unajifunza kabisa kwamba hapa sasa huyu mtu anapokuwa hivi, kuna hisia mbili hapo tulijifunza kwamba kuna kuaibisha, lakini kuna wema, furaha, kicheko, aibu, masikitiko, huzuni, majuto. Kwa hiyo hizi zote ni hisia. Na tukajifunza kabisa hapa, unajifunza ukienda kwenye ile Mithali 3:7-8, tukajifunza kuna kumcha Bwana lakini kuna uovu pia. Kuna kumcha Bwana lakini kuna uovu. Maana yake kuna mifumo miwili ya ule umeme wa kihisia pale, kwamba tukajifunza unapomwona Bwana lazima ujue kabisa Bwana ndiye mtawala. Tunamsemea Mungu mwenyewe ama tunamsemea Kristo mwenyewe. Na unapomsemea Mungu lazima siku zote unapomsemea Mungu unasemea ibada. Kwa tukajifunza kwenye mazingira kwamba hivyo ni vyanzo viwili vya ule umeme wa kihisia unaoamsha imani ya mtu, unaoipa nguvu imani ya mtu. Na hisia wakati mwingine tunajifunza kwamba ni kama ulinzi kwa mtu, kwamba linapotokea jambo hisia tayari zinaamka, imani ifanye kazi, ni kama ulinzi kwa mtu. Kwa wale wanabiolojia kuna kitu kinaitwa coordination, na tunajifunza kwenye kale ka topic ama ka subtopic, ni ka topic kanakohusika pia na masuala ya hisia, kuunganisha neva, kuunganisha system ya fahamu, miunganiko ya ile mifumo mizima ya fahamu, kwamba hata mtu akigusa kitu anahisi, anatambua, anaelewa. Sasa Unajifunza kumbe hisia, hata kisayansi unatambua kumbe hisia sio ndani tu. Hisia ikiwaka ndani, ikiwa hai ndani, nje kunakuwa na uzima. Sasa tumedumu sana kuwa na hisia za kimwili, za kiroho zinakuwa hazifanyi kazi. Na ndio maana tunapaswa kujifunza, imani haitengenezwi pasipo upendo. Imani na upendo vinaendana. Na ndio maana ili imani ya mtu ikue, ajifunze kupenda. Na ili ajue kupenda, lazima ndani yake awe na hisia. Kwa hawezi kupenda mtu isipokuwa ndani yake hana hisia. Na hawezi kuamini mtu isipokuwa hana upendo. Upendo ndio kwanza linaloleta nguvu ya imani. Na ndio maana Mungu mwenye imani yote alipotaka kudhihirisha imani yake kwetu sisi, alitudhihirishia upendo, upendo wa kweli. Wakati nilikuwa naongelea siku ya jana fundisho hili, Mungu alikuwa ananisemesha sana upande wa kina baba. Nadhani ukisoma Mithali 12 inamuongelea mwanamke, lakini kumbe wakina baba nao wanapaswa kuwa na nafasi ya pekee kuombea wake zao. Tunapaswa kuombea wake zetu kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu tumepewa kazi ya kuwatakasa kama Kristo alivyotakasa kanisa. Kwa maana hiyo ni eneo tu la kutambua hilo kwamba pia mafundisho haya yanawahusu wakina baba kwa nguvu sana. Ni kweli yanahusu wote, lakini wakina baba kwa nguvu sana. Lakini pia tunajifunza jambo jingine, ni kwa nini mtu afikie mahali ajione kama vile kuna watu wanamfuatilia nyuma ama kusikiliza anachokinena ama alichokifikiri kwenye mawazo yake, alafu mwisho vikafeli. Ni kwa sababu tayari hisia za kwako zilijulikana, zilikamatwa. Maandiko yanasema Daudi analia akisema, Mungu amrehemu kwa sababu ametekwa kwa maneno ya kinywa chake. Maana yake wakati mwingine sauti ya ndani inaweza kusikilizwa na washirikina. Siku ya jana niliongelea habari ya mitume na manabii wa uongo na wachungaji wa uongo, tukasema hatuhukumu, lakini tunawaongelea kwa sababu wanahusika na mambo ya kiroho. Lakini sio wao tu, na wachawi kabisa tunawajua, maana wa uongo na feki wote wanakuwa mawakala wa kuzimu. Kwa mawakala wa kuzimu tunajua pia kuna washirikina, wachawi hao wanao, maana wote wanafanya kazi kupitia nguvu za giza, majini, mapepo. Kwa hiyo unajifunza kabisa, wana uwezo wa kufuatilia hisia za mtu, wakafuatilia dhamiri ya mtu, wakafuatilia nafsi ya mtu, wakaiteka, wakawa wanaitumia wao wanavyojisikia, wanaiendesha, wanaitafuta kila kinachofikirika ndani ya nafsi yako wanakitazama. Kwa hiyo hata sasa wana tabia kutufuatilia na wameweka kabisa ulinzi wao wa kipepo kwa namna yao wanavyoweza kutufuatilia. Na mimi kwa damu ya Yesu Kristo nasambaratisha hizo skrini zao na kamera na kengele zao, kila namna walivyoweka kutufuatilia. Kristo akasambaratisha na kupangua hiyo mifumo yao katika jina la Yesu Kristo. Ikaachilia ndoa za watu, ikaachilia ndoa za watu, ikaachilia mamlaka za watu, ikaachilia nguvu za watu, maana si kwa uwezo wetu, bali ni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia hiyo thamani na kibali cha maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana wakikamata fahamu, kwanza kabisa wanakamata uwezo wa watu, wanakamata neema iliyoko juu ya watu, wanakamata nuru ya watu, wanafanya watu kuwa wavivu hata wa kuongea na kujitetea. Wanakuwa watu, wafanya watu kuwa wavivu wa kuongea na kuomba mbele za Mungu, kuhitaji msaada mbele za watu Mungu. Wanaachilia magonjwa, usingizi, uvivu, uchovu, ili watu washindwe kumcha Mungu kikamilifu. Lakini damu ya Yesu ilimiminika ili tupate msaada, lakini jina la Yesu liliachiliwa ili tupate msaada, maana majina yetu yalishafutwa kwenye ulimwengu huu, lakini Kristo aliachilia jina lake lenye nguvu ya kukomboa majina yetu upya. Lakini Kristo aliachilia damu yake ya kukomboa damu yetu mpya, damu yetu upya. Maana ndani ya damu yetu kulishaingiliwa na asili mbaya, ambayo hiyo asili tukitaka kutenda ya Mungu inakataa, lakini tukitaka kutenda mabaya inakubali. Ndio maana Paulo akalia akasema, yale asiyoyapenda ndio anajikuta anayatenda, na yale anayoyapenda anajikuta hayatendi. Kwa sababu gani? Ulimwengu ulishazingirwa na uzinzi na uasherati, uchafu wa kila namna. Kumbuka kama Paulo mwenyewe alilia akasema ya kwamba yale asiyoyapenda ndio anakuta anayatenda, bali yale anayoyapenda anajikuta hayatendi. Ni kwa sababu gani? Alitambua kabisa shetani anamfuatilia, shetani anafuatilia hisia zake, shetani anafuatilia kumbukumbu zake, shetani anafuatilia dhamiri yake, shetani anafuatilia madhamirio yake. Kila anachodhamiria shetani anakifuatilia na kusikiliza na kumrudisha nyuma. Sasa kama unafuatiliwa kwenye hisia, vipi kuhusiana na wale waliowekwa kimwili kabisa? Unafungua biashara leo, unashangaa biashara imekufa. Unafungua huduma leo, unashangaa huduma Kufa. Maana yake kuna walinzi wamewekwa kwenye maisha yako ili ya kwamba usisonge mbele, lakini uwezo wa Kristo upo, damu ya Kristo ipo, neema ya Kristo ipo, Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu yupo na yupo tayari kutusaidia. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunajifunza pia, siku ya jana tulijifunza vile vile kwa nini tunasema kwamba hisia za mtu zikivurugwa, madhamirio yake yanavurugika. Kwa nini hisia za mtu zikivurugwa madhamirio yake yanavurugwa? Ni kwa sababu hisia zimebebwa na dhamiri. Hisia zimeifunika dhamiri. Hisia ni kama ulinzi wa mwili, ni kama ulinzi wa roho, ni kama ulinzi wa nafsi baada ya Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa na wewe, hisia zinakuwa zimezunguka dhamiri ya kwako, ndizo zinazo detect, zinaashiria vitu, alafu nafsi yako inaanza kuwa makini, dhamiri yako inaanza kuwa tayari kupokea kitu na kukifanyia kazi, kusikia. Kwa hiyo hisia ni, unajua kabisa hisia zako kwenye masikio ama kwenye dhamiri zinakuwa kama antena kunasa network, ili ya kwamba dhamiri ipokee, isikie kile kinachokuja kutokea. Kwa maana hiyo, ukitaka kujifunza zaidi, kumbuka ya kwamba hakuna mtu alizaliwa na imani, isipokuwa tulizaliwa na nguvu ya Mungu ndani yetu, na ile nguvu ya Mungu ndani yetu tuliozaliwa nayo, tukawa sasa tunatengeneza imani kulingana na vitu tunavyoviona na vitu tunavyosikia na vitu tunavyoishi navyo. Ndivyo tunavyotengeneza imani pale. Kwa sababu ukisoma kwa mujibu wa lile andiko kupitia Warumi 10:17, na ndio maana unajifunza yale anayoyaona mtu ndio yanayotengeneza imani yake, kwa sababu kwa kuona ndani, masikio ya ndani yanasikia kitu, yanatengeneza kitu. Kwa kusikia, masikio ya nje ya ndani yanapokea, yanatengeneza kitu. Kwa kulingana na mazingira tunayoishi, yanatengeneza kitu ndani ya imani zetu. Ndio maana ukisoma Warumi 10:17 anasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sawa. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake ni nini? Ukimwona Kristo, tulishasema Kristo, moja kwa moja tunanyooka mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kwa hiyo Kristo tayari utamweka Mungu pale, na ukishamweka Mungu pale, maana yake umesha nasa imani, umeshaelekea upande wa imani. Na kama Kristo ni Mungu na umeshaelekea upande wa imani, maana yake kumbuka, kuna ibada nyingine zilikuwa zinatumika kupitia miungu. Sasa watu walipokuja duniani wakakutanishwa na miungu, wakamsahau Mungu wa kwao. Kwa maana hiyo, ukishamtaja Mungu, maana yake tayari unataja imani. Ukishataja imani, maana yake tayari unataja ibada. Na kama unahitaja ibada, maana yake tayari mifumo hii ya ibada itaanza. Na sasa imani ya mtu inakuwa kwa kusikia neno kutoka kwa Mungu wake. Na Mungu anafanyaje kazi? Mungu anafanya kazi kupitia watu, kwa sababu Mungu ni roho, maana yake anafanya kazi kupitia watu. Roho itakayotenda kazi ndani ya watu unaokutana nao ndiyo roho itakayokuaminisha na kutengeneza imani ndani yako. Mambo wanayoyafanya, mazingira wanayoishi ndiyo yatakayotengeneza imani ya wewe kadri unavyokuwa. Ndio maana siku ya jana pia tukaongelea juu ya misingi ya kiimani. Tunapoongelea hisia, lazima hisia zitegemeane na misingi ya kiimani. Na ndio maana leo ukiongelea kabila fulani, lazima uongelee tabia fulani, kwamba wana tabia fulani fulani. Maana yake ndio misingi ya zile imani walizokuwa nazo zamani. Na mtu akiingia kuvunja zile tabia kama amezichukia, lazima utasikia amepambana na mizimu, kwa sababu ameamua kumjua Kristo wa kweli, akaanza kuchukia zile tabia, akatambua ya kwamba ni mbaya. Sasa anapotambua ni mbaya, anapigana na zile tabia, lazima ananasa kwanza, analenga kwanza mizimu ama miungu ya baba zake, maana ndio iliyoweka sheria na miiko. Tunajifunza kitu kingine hapo, kwa hawezi kushindana sana na kutengeneza imani, hisia zako ikiwa imani yako bado imeelekea kwa ile miungu, kwa sababu tumejifunza kabisa transformer ama kituo kikuu kinachozalisha huu umeme wa kihisia ndani ya mtu, imani, ibada kwa Mungu unayemwomba.
Na ndiyo maana Kristo alipokuja, ili umeme wa Kristo wake ndani yetu, lazima tuhame kutoka kwenye miungu ya baba zetu, tuingie huku kwa Kristo Yesu aliyemwaga damu yake kwa nishati kubwa sana ya upendo ndani yake. Ule umeme ulivyowaka ndani yake akadhihirisha upendo kwenye maisha yetu, damu yake ikamiminika juu yetu kama pendo kuu la Mungu Baba. Alafu akatuvika jina lake tuitwe wa Kristo sasa. Alafu akatuvika ile damu yake kama vazi, kwamba ndio ukombozi kwetu. Tunapokuwa ndani ya damu yake, maana yake tupo ndani ya neema yake. Tunapokuwa ndani ya neema yake, maana yake tupo ndani ya ulinzi wake. Na tunapojifunika kwa damu ya Yesu Kristo, hisia zetu zinaamsha imani zetu, dhamiri zetu zinakuwa wazi kumsikiliza Kristo. Mwisho wa siku una uwezo sasa wa kumsikiliza. Nafsi, roho, mwili wako vinakuwa vimeungana. Kile anachosikia roho, nafsi anasikia na kuanza kumsifu Mungu na kuanza kumwabudu Mungu. Mwili unapokea nje, unaona matokeo ya nje sasa. Mwili unapokea mifumo tofauti kabisa ya kiibada, mbali na ile mifumo ya kimizimu. Asante sana. Lakini pia tutajifunza ni kwa nini tunasema kwamba imani inachukuliwa na mazingira. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 12:17 unaona Mungu alivyokuwa anawafundisha namna ya kupaka damu kwenye ile miimo ya milango. Tunakumbuka yule kondoo alioambiwa wamchinje wapake damu kwenye miimo ya milango, maana yake alifananishwa na Kristo leo kwamba ni damu ya mwana kondoo, ni damu ya mwana kondoo. Badala ya watoto wao wa kiume kuchinjwa, Mungu akaachilia mwana kondoo kwamba chinjeni damu ya mwana kondoo. Mnapochinja damu ya huyo kondoo, pakeni kwenye miimo ya milango. Nitakapoona hiyo damu, nitatambua kuna agano hapo. Kwa hiyo roho yangu itapita, itaenda kwenye milango ambayo haitakuwa na damu. Kwa hiyo kila mlango ambao hautakuwa na damu, huo mlango ndipo Mungu atangamiza mtoto wa kwanza, maana anajua kabisa ni milango ya Kimisri. Alafu akasema hapa kwenye Kutoka 12:17, ikawe kama ukumbusho, msiache kueleza vizazi vyenu ya kwamba niliwavusha hapa, niliwapigania hapa dhidi ya majeshi ya maadui zenu. Ni kwa nini Mungu alitaka wasiache kueleza vizazi vyao na ikawe kumbukumbu kwa vizazi vyao vyote? Maana yake wakatengeneze imani ndani yao ya kwamba kuna Mungu aliwahi kuwasaidia na huyo Mungu ndo ana uwezo wa kuwasaidia. Wasisahau kwamba yupo Mungu aliyewasaidia baba zao, yupo Mungu ambao baba zao walimwamini, walimtegemea, hisia zao zote zilikuwa kwake kila wakati, akawashindia. Ndio maana Mungu akisema ikawe vielelezo kwa vizazi vyao vyote. Mfano mzuri tutauona kupitia vitabu vya Waamuzi, wakati ule wakina Gideon, wakati ule wakina Debora, wakati ule wakina Baraka, wakati ule wakina Yaeli. Ni wakati ambao wana wa Israeli wanatuonyesha mfano mzuri tu kwamba ni kweli mazingira ya ibada yapo ndani, ni kweli mazingira ya kiimani yapo ndani, lakini ile nguvu ya imani inatokana na nini? Na kusikia. Kwa maana hiyo Mungu aliacha agizo kama hilo ili ya kwamba wanapokuja kusikia wamrudie. Na ndio maana kadri wale watawala walivyokuwa wanaishilia ama wale waamuzi walivyokuwa wanaishilia, wakisha kufa, kikija kizazi kingine kisichojua zile habari kinaabudu miungu mingine tofauti kabisa na Mungu. Kwa Mungu akawa anaachilia manabii, anaachilia manabii, anaachilia waamuzi kwenda kuwakomboa kwenye mikono ya maadui, lakini pia kuachilia ule ushuhuda wa kimbingu ili ya kwamba Mungu ajulikane. Wanarudi upya wakimpata mtawala mzuri, lakini akifa wanarudi tena kwenye maovu. Kwa sababu gani? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu ama neno la Kristo. Kwa maana hiyo walikuwa wakikosa usikivu, moja kwa moja wanamsahau Mungu, wanaambatana na miungu. Kwa sasa hapo umeona kuna vitu vitatu. Jambo la kwanza hisia, jambo la pili imani, jambo la tatu dhamiri. Lakini vyote vitatu vinaenda pamoja. Dhamiri yupo ndani, imani ndani, hisia ndani, na vyote vitatu vinafanya kazi pamoja kupitia nguvu inayoachiliwa ndani ya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ambaye siku zote ndiyo msaidizi wetu, na kwa kupitia huyo tunayaweza mambo yote. Kwa sababu hiyo tunajifunza nini? Tunapomkosa Roho Mtakatifu ndani yetu, maana yake hatuna mafunuo ya kimbingu. Na ndio maana tunapotenda dhambi tunarudi kuongoza sala ya toba, ama tunarudi kutubu, kutafuta toba na rehema mbele za Mungu, kumwalika Roho Mtakatifu tena, na tunajazwa tena Roho Mtakatifu upya, ndipo imani zetu zinarejea tena mbele za Mungu ali hai. Kwa ni mambo tu ya kujifunza na kujua namna ya kwenda kuomba na kurejea upya mbele za Mungu, pia tupate ukombozi wa nafsi zetu, fahamu zetu, dhamiri zetu kiujumla, pamoja na maisha yetu, kwa sababu Kuliko kuishi kama watumwa wakati Kristo anatuona kama wana wa ufalme wa mbinguni, haipendezi. Lakini tukijua njia yake tunaweza kuvuka, tunaweza kuhisi furaha ya wokovu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hii ni sehemu yetu ya pili kwenye somo hili, lakini kuna sehemu ya tatu tutaiandaa. Tunaomba radhi, vipande vimekuwa vingi, ni kulingana tu na maandalizi ya vipindi vyetu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe pamoja na kushare link yetu kwa marafiki zako au ndugu au jamaa, kama mchango wako mbele za Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni. Amen.